What is up, good good people? Karibuni tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Naitwa Eunice na leo naenda kuongelea namna unavyoweza kucelebrate Valentine's Day kama uko single na upo chuoni, right? So Valentine is coming. What is your boyfriend or your girlfriend? Okay, so when you're single, na unaweza ukacelebrate, so lazima iwe kipindi cha huzuni, kipindi cha unajua ile kuwaza, hey, ndo niko single, yani kukumbusha kwamba ndo uko single, ukajisikia lonely, you are so lonely. No, you have to celebrate pia, kwa sababu you have to show yourself kwamba pia unajipenda. Lazima ujionyeshe upendo, lazima uonyeshe wale wa karibu yako upendo na kadhalika. So njia nyepesi ambayo nilikuwa nafanya mimi na friend wangu ambao tuko room, tuko wote single, kwa hiyo tuko tunafanya hivi: kama tuna hamu ya kununuliana zawadi, yeye ananunua zawadi na mimi nanunua zawadi, alafu tunabadilishana siku ya Valentine, ananipa na zawadi na mimi nanipa. Tayari tume celebrate Valentine's, ndio tumeonyeshana upendo. Pia unaweza ukawa na tradition yako mwenyewe, utamaduni wako wa kucelebrate. Kwa mfano mimi huwa najinunulia chips mayai, natoka out naenda nakula chips mayai, hatari, juisi, hatari, nashiba, tayari umesherehekea Valentine's Day. So yeah, unaweza pia njia nyingine unaweza kuwapigia wale watu unawapenda nyumbani. Unaweza ukajiandikia barua ya upendo, vitu gani unavipenda kuhusu wewe, ukaandika vitu 10 unavyopenda kuhusu mimi, ikakufanya ujipende zaidi. Unajua, andika ile barua ya kujipenda wewe mwenyewe, vitu vizuri unavyoviwish vitokee kwenye maisha yako. Soma kitabu, angalia movie, jinunulie zawadi, yani treat yourself, jinunulie zawadi, jinunulie ice cream, enjoy, yani enjoy. Yani badala ya kuonyeshana ile upendo kwa watu wengine, jionyeshe self love, jionyeshe upendo kwako mwenyewe. Unaweza pia ukasikiliza mziki unaopenda, unajua ile cha msingi kwenye siku kama ya Valentine, usitoke ukawa unatafuta, usiwe desperate, usiwe unatafuta upendo kwa nje. Ni siku mbaya sana kufanya maamuzi makubwa kama kuingia kwenye mahusiano na mtu siku kama hiyo, kwa sababu unakuwa na pressure, unakuwa unajisikia vibaya kuwa single na kadhalika. So yeah, just tafuta namna ambayo unaweza kucelebrate ambayo inakufanya wewe ujionyeshe upendo zaidi, usherehekee upendo wako na watu wako karibu, labda room, familia yako na kadhalika, bila kuingia kwenye maamuzi makubwa ambayo hayana msingi sana, hasa kwenye ya kuingia kwenye mahusiano kwenye siku kama hiyo. So happy Valentine, even if uko single, hata kama uko single, happy Valentine. Kuna watu wanakupenda na wewe mwenyewe inabidi ujipende, ujionyeshe upendo. Yeah. Valentine's Day inaweza ikawa siku ya pressure na stress za kuwaza kwamba ni siku ambayo inawakumbusha watu wengi ambao wako single kuwa wako single, unajua eh. So kunaweza kuwa na hizo stress za hivyo na kujisikia vibaya. Hiyo ni namna mbaya ya kusherehekea ukiwa unakaa unafikiria kwa nini uko single, unajionea huruma na kadhalika. Hiyo ni njia mbaya ya kusherehekea, kwa sababu kama kwa siku ya kawaida yote ile hauoni kama hiyo ni tatizo except siku hiyo. So yeah, naelewa kwa nini inakuwa hivyo, kwa sababu ndo ni siku ya sherehe, ni siku ambayo kila mtu anakumbushwa kuhusu mahusiano kila mahali, unaona picha ya Instagram na kadhalika. So kaa mbali na influencers ambazo zinakufanya ujisikie vibaya, mfano Instagram, mfano social media, kaa mbali na hizo. Focus more kwenye kujionyesha wewe upendo, lakini focus pia zaidi kwenye kuto kujisikia vibaya kuhusu hiyo. So yeah, ya kuingia kwenye mahusiano kwenye siku kama hiyo. So happy Valentine, even if uko single, hata kama uko single, happy Valentine. Kuna watu wanakupenda na wewe mwenyewe inabidi ujipende, ujionyeshe upendo. Yeah, furahia. Kwa heri.